President Kalonzo Musyoka.
Asanteni. Kakamega hoye! Mnaweza kunipa Wiper? Wiper. Nikisema Wiper sema komboa Kenya. Nikisema Wiper sema komboa. Wiper. Wiper. DCP. DAK. Sasa tumeona maajabu. Yaani Baraza anaweza atume vijana waweke tairi wazuie Kalonzo asije Kakamega. Hiyo si ni aibu? Wangapi wanasema Baraza apate aibu? Yaani kuna watu Kenya hii huwezi kuzuia. Ni kama kujaribu kuzuia maji ya mto Nile kuelekea Mediterranean Sea. Kenya ni moja. Na kwa hivyo nyinyi najua ni makozo wa Riggy G, makazi ni wa Riggy G, ama sivyo? Yeyote ambaye anaumizwa na Ruto kwa ushuru wake, kwa kusimamia serikali yenye mauaji, kwa serikali ambayo inapatia goons mawe, tear gas, kuumiza watoto wetu, yote huyo ni kazi yangu. Huyo ambaye umeumia, Waria, Muluya, Mujaluo, Mkikuyu, Kenya nzima, wote ni makasin kwa sababu wameumizwa na serikali ya Ruto. Wangapi wanakubaliana na mimi? Naomba niwasalimie. Hebu angalia yule wale jamaa, tujue kama tuko pamoja. Hebu angalieni, tuwasalimie makuzo huko, sio? Tuwasalimie makuzo. Kakamega kweli mumejitokeza. Mimi nilikuja hapa Muliro Garden, nikaja na Weta. Wakati ule gavana alikuwa Oparanya, akafanya ile baraza amefanya hapa leo, akatutupia tear gas. Hata mimi nashangaa Weta, yeye amekoma, amewacha kuwa baba ya Roma, amekuwa baba ingine haijulikani, kwa sababu tulipigwa hapa tear gas. Alafu mwisho baadaye tulikuwa tunatetea nani? Raila ndio huyo. Mimi miaka 15 ya kisiasa na msupport Raila Odinga, tukaja huku sasa nasikia nyinyi mnangojea baba awaambie mtaenda njia gani. Mumekataa. Wangapi wanasema mtajisimamia? Harambee! Harambee! Mara ya mwisho kuona Oparanya, Oparanya alikuwa anamuita Omwami. Sasa yeye ameingia huko ndani kwa serikali ya Kasongo. Omwami mwisho tulikutana kwa mazishi ya baba yake Ken Marende pale Luanda ambapo tumetoka. Nikamuuliza Omwami, what happened? Tuliwachana akikimbia sema ameambiwa na Ruto yeye makesi yake kama hii ya Baraza, makesi mengi itaondolewa. Kwa hivyo usipoingia kwa serikali ya Kasongo utashikwa. Pengine huyu Baraza anaogopa kushikwa vile vile. Mahali Kenya imefika, mahali Kenya imefika, haitaki viongozi ambao wako na uoga. Mimi kutoka kupitwa tear gas hapa na Oparanya kuja kuingia kwa Azimio, alafu baba anaenda kutafuta kiti sijui ya AU, yeah? Alafu watu wengine walikuwa wanatuchekesha, wanasema hii Addis Ababa, baba anatoka hapa anaenda kuangukia mji wake, anaita Addis ya baba. Kwa hivyo kumekucha, hatutaki tena watu watekwe nyara na viongozi ambao hawana nia nzuri. Nia yao ni kuuza watu. Kenya ikubali. Ndio vijana Gen Z wakiwa na chupa ya maji na simu yao hii na bendera ya Kenya, wakajitokeza wakasema tunataka nchi yetu. Ndio wanakimbizana nao, wanakimbizana, wanashikwa. Tunataka tushukuru mahakama. Wengine wanajitokeza wazi kama Justice Mwita akasema stop the nonsense, stop the nonsense. Kijana Ndiang'ui Amesema hutamshika wewe Amin DCI. Mjue hii ni nchi, na wengi hapa, wengi wetu ni mawakili. Hii ni nchi inatawaliwa na katiba ya 2010. Hiyo katiba ukishika mkono, kanyanga nchi yako kwa raha na furaha, weka kifua mbele na ile kitu ingine nyuma. Hakuna mtu anaweza kukutoa na kukutisha. Uko chini ya ulinzi wa katiba wa 2010 ambayo sisi na kina Kibaki tulianzisha. Hiyo ndio katiba inasema Kenya shall be a multi-party democracy. Ndio naona huyu kijana yangu Malala akisema yeye ni DCP na namuunga mkono kikamilifu, sio? Ndio naona Riggy G ako na DCP, ama sivyo? Ndio naona my friend Eugene Wamalwa anakalia Democratic Action Party of Kenya. Ndio naona ndugu yangu Matiangi atatutangazia chama hivi karibuni. Na unaona mimi nikisema hawa ndugu wawili hawa ambao mmoja ni party leader wa DAP na mwingine ni deputy party leader Governor Natembeya, wakamshika kiholela. Ndio sema msiogope, muwe na ujasiri kama Governor Natembeya. Walikuja wanabeba pesa ya kuonga vijana Trans Nzoia pale Kitale. Vijana wakachukua hiyo pesa, alafu anajaribu kumpeleka kotini Natembeya. Mimi na Eugene tukaenda mahakama tukamtoa Natembeya. Kwa hivyo lazima, kama kina Barasa wanaogopa kushikwa, hiyo sio hoja. Ukishikwa na watoto wa Kenya wanapata afuani, wewe unakuwa kiongozi kabisa. Lakini ukiwa ni kiongozi muoga, huwezi hata wewe mwenyewe kujisaidia, utakuwa unateswa tu na Ruto, unaambiwa utatu. Afadhali wengine, my friend Mudavadi, hata chama inamezwa na Kasongo. Hii mambo gani hii jamani? Tumetoka mbali na wa ndugu. Oparanya akaniambia pale mazishi kwa baba yake Ken Marende, kina Kalonzo hawa hawana pesa, hawana nini, basi watajua hiyo pesa na mtaambiwa na Riggy G jinsi ya kufanya hiyo mapesa. All right? Imagine Oparanya anasema Kalonzo anataka kunitoa peremende kwa mdomo. Kiongozi gani anaweza kuongea lugha hiyo? Wakenya wana njaa na wanasema wanakula peremende. Hutaki utolewe peremende. Kwa hivyo tumekuja kutangaza ukombozi wa Kenya. Kakamega hoye! Kakamega hoye! Hata nimekuja na viongozi wengine wa ujumbe hapa kabla ya kuwapatia ndugu zako hawa kina Matiangi. Nataka niwaambie tuna wajumbe, kuna Makali Mulu